Kazembe, mama yuko wapi?
Yupo hospitali.
Hospitali, shida ni nini?
Anko, uoni hali ya hapa jinsi ilivyo, wameharibu kila kitu.
Kulikuwa kuna nini? Mbona sikuelewi? Au mlivamiwa na jambazi?
Kama ni jambazi mkuu basi alikuwa ni baba. Jana baba na mama wamezichapa mieleka, nimeona live yani.
Kulikuwa kuna shida gani kwani? Baba ana tabia mchana huwa anarudi analala chumbani kwa dada wa kazi. Mimi nikamwambia mama. Lakini na mama huwa analetwa na lifti na anko. Anko ana ndevu kama wewe. Wewe Kazembe, mwongo kabisa wewe. Anko ana ndevu kama mimi, ni nani huyo? Unamjua kwa jina? Aka, yeye ni anko tu. Kwa hiyo ulimwambia babako kuhusiana na huyo anko? Si anko uliniambia nisimwambie baba, wewe utakuwa unanipa hela.
Sema wangechelewa kupigana, mimi ningemwambia ili wapigane haraka. Ni sawa na kuweka petroli kwenye moto.
Kazembe, usije ukamwambia babako hata kwa bahati mbaya, usimwambie kabisa, sawa? Na mimi nitakuwa ninakupa lifti, sawa? Nitakuwa nakupeleka shule. Umenisikia? Lakini mtoto mzuri.
Sema wewe hela zenyewe hata huwa hunipi. Siku nyingine nikimisi mieleka lazima nitamwambia ili niangalie live. Sema na mama na yeye anang'ata sana.
Kazembe, niahidi kama hutamwambia baba yako kuhusiana na mimi kumpa lifti mama yako.
Yaani navumilia huu umbea, yaani uombe nisikae na baba hata masaa mawili. Nikikaa naye masaa mawili stori huwa zinaisha, lazima tu nitasimulia na hiyo.
Kazembe, usimwambie baba. Ukimwambia baba utaharibu, utakuwa umeharibu kabisa. Yaani utakuwa umeharibu vibaya mno.
Kama wewe nimekuambia kuwa jana baba na mama walizichapa, kwa nini nisimwambie kitu kidogo kama hicho?